Ninamshukuru Mungu kuwa na wewe tena usiku huu katika kipindi hiki cha saa ya kushindana, na ninamwamini Mungu yale aliyotukusudia leo, ule ushindi ambao Mungu ametukusudia leo utaenda kuonekana kwenye maisha yetu, utaenda kuonekana pia kwenye maisha ya familia zetu. Mtu wa Mungu, pia ninamshukuru Mungu kukutia nguvu, namshukuru Mungu kukupa neema na kuweka juu yako ile roho ya kuomba. Maana kama nilivyoendelea kusema tena na tena ya kwamba Ukristo ni maombi na hakuna kuishi maisha ya ushindi bila kuwa mwombaji. Na ndio maana ninamshukuru sana Mungu anaendelea kukupa neema hii, neema ya kuomba, ili uendelee pia kuona ukiishi maisha ya ushindi. Ni kipindi chetu cha saa ya kushindana, na kama ambavyo umeendelea kufahamu tena na tena ya kwamba maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 na mstari wake ni wa 12. Mtume Paulo anasema kwenye Waefeso 6 na mstari wake ni ule pale wa 12, kushindana kwetu sisi. Na nimeendelea kukuambia wakati wote ya kwamba anaposema kushindana kwetu sisi, usisahau ya kwamba Paulo alikuwa mtu wa Mungu kama ambavyo mimi na wewe ni watu wa Mungu. Hivyo anaposema kushindana kwetu sisi, kile kitu Paulo anachojaribu kutuonyesha pale ni kwamba watu wa Mungu tunayo mashindano. Na ndipo nikakuambia ili kuishi maisha ya ushindi, ili kuona siku yako inapita salama, ili kuona unazingia zile baraka ambazo Mungu amezikusudia juu yako ndani ya siku fulani, zile baraka ambazo Mungu amewakusudia watoto wako, amewakusudia ndugu zako ndani ya siku fulani. Ili kuziona baraka hizi ni lazima ushindane na vitu fulani. Na bahati mbaya sana watu wengi hawajajua ukweli huu, na kule kutokujua ukweli huu wakaacha kushindana kumesababisha wengi washindwe kuyaona yale mema ambayo Mungu amewakusudia. Wengi wameshindwa, wamewafanya washindwe kuona zile baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yao ndani ya majira au ndani ya siku fulani. Hivyo mtoto wa Bwana, elewa, hakunaga kuishi maisha ya ushindi bila kushindana. Wanawake na wanaume ambao siku zote wataendelea kuona kuishi maisha ya ushindi ni wanawake na wanaume ambao wapo tayari kabisa kushindana na lolote la giza, na ni baada ya kulishinda hilo ndipo watu huwa wanaona kuyaishi maisha ya ushindi, ndipo watu huwa wanaona kuziingia zile baraka ambazo Mungu wao amewakusudia. Na ndio maana kwa neema kubwa huyu Mungu ametupa kipindi hiki, kipindi cha saa ya kushindana, kipindi ambacho kinaruka nyakati za usiku. Haya ni maombi ambayo yanafanywa usiku, usiku wa saa 6 kuelekea saa 7. Na nilikupa sababu kadhaa ya kwa nini maombi lazima yafanywe usiku wa saa 6 kuelekea saa 7. Jambo la kwanza nalikuambia ya kwamba ni lazima uelewe saa 6 usiku kuelekea saa 7 ni malango katika ulimwengu wa roho. Huu ndio mlango wa siku yako. Elewa ya kwamba saa 6 kuelekea saa 7 ni mlango wa siku yako. Na unapokuwa mlango wa siku yako, ninapenda uelewe hili saa moja la kwanza ndilo waovu wanafanya vitu. Wataingiza uharibifu kule ndani ya siku yako, wataingiza vitu vyote vya mateso ndani ya siku yako. Lakini elewa vinaingizwa saa 6 kuelekea saa 7. Lakini pia nikakwambia ndio maana ile saa moja, saa 6 kuelekea saa 7 ni lazima na wewe uwe macho, ushindane na hao waovu wanaotaka kuingiza huo uharibifu. Lakini zaidi ya kushindana na mwovu anayetaka kuingiza uharibifu, lazima saa 6 mpaka saa 7 uwe macho ili uikomboe siku yako, uwe malangoni, halafu uondoe chochote, ukung'ute chochote kilichoingizwa cha uharibifu ndani ya siku yako, kinyume chako na kinyume cha watoto wako. Na ndio maana imenenwa kwenye kitabu cha Ayubu 38:12 na 13, asubuhi siku ilipoanza, na siku inaanza saa 6 kuelekea saa 7, anakutaka uamke, uamuru vitu vikung'utwe na viondolewe ndani ya siku yako. Hivyo mtu wa Mungu elewa, saa 6 kuelekea saa 7, hili ni sala kwanza, na kama sala kwanza katika roho inajulikana, chochote cha kwanza ni mlango. Hivyo waovu wataka hapo ili waingize uharibifu ndani ya siku yako, na ndipo na wewe hapa unatakiwa uwe macho, ushindane nao kwa maombi ya kushindana katika hisa ya kushindana, lakini pia ukung'ute au uondoe chochote cha uharibifu kilichoingizwa na hawa waovu ndani ya siku yako hiyo. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, kabla kabisa ya kuanza maombi ya kushindana katika hisa ya kushindana, Mungu anatupa maarifa, anatuongezea maarifa. Ni nini hicho kinatakiwa kuombwa? Ni nini hilo linatakiwa kuombwa mida hiyo ya saa 6 usiku? Ni nini hicho kinachotakiwa kuomba katika mida hiyo ya saa 6 kuelekea saa 7 ya usiku? Leo Mungu atatuongezea maarifa ili haya yanayotuongezea leo na yote ambayo Mungu amekwisha tupa tuendelee kuyafanyia kazi. Kila unapoamka saa 6 kuelekea saa 7 usiku, kumbuka kusikiliza maarifa haya. Chukua moja, chukua mawili, matatu, ingia nayo kwenye maombi pia ya saa 6 kuelekea saa 7. Leo Mungu anatusemesha nini? Haribu watu waharibifu walioandaliwa ndani ya siku yako. Haribu watu waharibifu walioandaliwa na ufalme wa giza kukutana na wewe ndani ya siku ambayo Mungu amekupa. Na hawa watu waharibifu walioandaliwa kukutana na wewe ni ili wakutane na wewe na wayaharibu maisha yako, ni ili wakutane na wewe na waifanye siku yako kuwa siku ya machozi, waifanye siku yako kuwa ngumu. Ni watu walioandaliwa na ufalme wa giza ili wakutane na wewe, na wakikutana na wewe ni ili waleteze mateso fulani, waleteze uharibifu fulani ndani ya siku yako fulani uliopewa na Bwana, kinyume chako, kinyume cha watoto wako. Haribu watu walioandaliwa na ufalme wa giza kukutana nawe, kukutana na mtoto wako ndani ya siku hiyo uliopewa na Bwana. Na nimekuambia hawa watu waharibifu walioandaliwa wameandaliwa kukutana na wewe ndani ya siku hiyo ili waleteze magumu fulani. Mtu wa Mungu, ninapenda uielewe kweli hii. Wakala mkubwa wa ufalme wa giza, wakala mkubwa wa ufalme wa giza ni mwanadamu. Ninapenda uelewe ufalme wa giza, hata ufalme wa Mungu wetu. Unapotaka kutekeleza jambo lake hapa duniani, unahitaji wakala fulani, unahitaji kitu fulani. Lakini nataka uelewe wakala mkubwa wa hizi falme za kiroho, wakala mkubwa au wakala wa kwanza ni mwanadamu. Hivyo nataka uelewe hata shetani anapotaka kutimiliza kazi zake zile tatu, kitabu cha Yohana sura yake ni ya 10 mstari wa 10, maandiko yanatuonyesha kwamba shetani ana kazi tatu tu, ya kwamba yeye ni muuaji, yeye ni mwizi, lakini pia ni mharibifu. Anapotaka kuua, anapotaka kuiba au kuondoa kitu fulani cha baraka kwenye maisha ya mtu, anapotaka kuharibu, elewa vyema ya kwamba wa kwanza atakayetaka kumtumia ili kazi zake hizi tatu zitimie ni mwanadamu, ni mtu fulani. Hivyo ninataka uelewe ufalme wa giza katika siku ambayo Mungu amekupa, na maandiko yanasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wake tupate kufurahi ndani yake. Lakini kwa nini utaona mtu anaumwa ndani ya siku fulani? Kwa nini mtu atakutana na upinzani? Kwa nini mtu atakutana na magumu fulani?
Kwa nini mtu atakutana na vilio fulani? Elewa ni kwamba shetani na ufalme wa giza kwa ujumla wake wataandaa mtu fulani au watu fulani, na watahakikisha huyu mtu anakutana na wewe, huyu mtu anatenda jambo fulani kwenye maisha yako ndani ya siku hiyo, jambo litakalo kuweka kwenye vilio, jambo litakalo kuweka kwenye maumivu. Hivyo mtu wa Mungu, ninataka uelewe, utashindana leo na wakala yoyote wa giza, mchawi, mganga wa kienyeji anayeandaa mtu fulani ndani ya siku yako hii ili akutane na wewe, akuweke kwenye mateso, akutane na mtoto wako amweke kwenye mateso. Utashindana na huyo wakala anayeandaa huyo mtu, lakini utashindana na huyo mtu aliyeandaliwa na kile pia alichopewa au andaliwa kukifanya. Haribu watu waharibifu walioandaliwa na ufalme wa giza kukutana na wewe ndani ya siku fulani. Kitabu kile pale cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ni ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 4. Samueli wa kwanza sura ya 10 alafu mstari wake ni wa 2. Utaendelea kusoma mstari wa 2 mpaka wa 4. Nabii Samueli anamwambia Sauli, utakapoondoka kwangu leo. Hilo neno leo linatambulisha siku fulani. Hilo neno leo, elewa, linatambulisha siku fulani. Utakapoondoka kwangu leo, hii ina maana ni siku fulani utakutana na watu. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na watu. Hivyo elewa, kila siku, kwa wewe kujua, kwa wewe kutambua au kutokujua au kutambua, ni lazima utakutana na mtu fulani. Unapoianza tu siku yako, kuna mtu utakutana naye, utake usitake. Kuna watu utakutana nao, kuna watu utapishana nao, kuna watu utakutana nao kwenye maeneo yako ya biashara. Watoto wako watakutana na watu fulani kwenye maeneo ya masomo yao, utakutana na watu fulani kwenye maeneo ya kazi. Lakini nataka uelewe, ufalme wa giza utaandaa baadhi ya watu, na wewe unapokutana nao, iwe unajua iwe haujui, hawa watu watasababisha uingie kwenye mateso fulani. Hawa watu ndio watakaosababisha uingie kwenye magumu fulani, na watu wengi hawajayajua maarifa haya, hivyo wamelichukulia jambo hili kama ni jepesi. Wanakutana na watu fulani kwenye maisha yao ndani ya siku waliopewa na Bwana, na wale watu wanaokutana nao ukweli wanaosababishia watu hawa vitu fulani, wanaosababishia magumu fulani, wanaosababishia vilio fulani. Na ndio maana mtu anakutana na magumu ndani ya siku fulani, mtu anakutana na vilio, mtu anakutana na kushindwa. Lakini wengi hawajajua ya kwamba, wengi hawajafahamu ya kwamba wanapokutana na watu fulani, iwe kwa kujua au hujajua, kuna watu ukikutana nao, elewa wamebeba nguvu za giza. Kuna watu watakutana na wewe wamebeba mamlaka za giza. Unapokutana nao, watu hao wataachilia zile nguvu za giza, na kutokea pale zile nguvu za giza ndizo zinazokufanya ukutane na mambo yote magumu unayokutana nayo. Ujikute ndani ya siku fulani umeanza kupitia vitu fulani vigumu, lakini wewe nataka uelewe ni kwa sababu ya watu fulani ambao waliandaliwa na mawakala wa giza kwa namna fulani za kiroho, wakabebeshwa nguvu fulani, na hizo nguvu walizobebeshwa ndio hizo sasa zinakusababisha uanze kuona unapitia vitu fulani vigumu baada ya kukutana nao. Hivyo leo haya ndiyo maarifa ambayo Mungu anataka uyatende kazi, na huo unayatendea kazi siku zote katika saa ya kushindana, yaani saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Moja ya kitu utashindana nacho, utaharibu mwovu yoyote anaandaa mtu ili akuingize kwenye mateso, awaingize watoto wako kwenye mateso. Lakini jambo la pili, utamharibu yoyote, utamweka mbali yoyote, utakataa kukutana na yoyote aliyeandaliwa na ufalme wa giza ili akuingize kwenye mateso fulani.
Mtu wa Mungu, baada ya kuyapata maarifa haya, sasa tujiandae kuingia kwenye maombi. Na kama ilivyo kawaida yetu, ombi la kwanza ni ombi la shukrani. Maana neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe leo tena Mungu anakupa maarifa ya kwamba siku zote na wakati wote, saa 6 usiku kuelekea saa 7, pinga kukutana na watu fulani, mharibu anayewaandaa watu fulani ili wakuingize kwenye mateso. Mshukuru Bwana kwa ajili ya maarifa hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa maarifa haya. Asante kwa maarifa haya, kwa sababu ni kwa kuwa hutaki tuangamie, na ndiyo maana unatupa maarifa haya. Libarikiwe basi jina lako e Bwana, litukuzwe jina lako. Ninakuinua e Jehova, ninalitukuza jina lako e Bwana. Asante kwa kuwa umesema nasi kwa habari ya kuwapinga watu walioandaliwa kukutana nasi, kwa sisi kujua au kutokujua, watu waliobeba mamlaka za giza ili watuweke kwenye mateso ndani ya siku ambayo ni wewe umeifanya ili tufurahi. Mungu, asante kwa upendo wako mkubwa huu. Asante kwa huruma zako nyingi. Umetupenda zaidi ya tulivyojipenda. Tunakutukuza e Bwana kwa kuwa umetuhurumia kuliko hata sisi tulivyojihurumia. Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu kwa maarifa haya. Libarikiwe na litukuzwe jina lako e Bwana. Wewe mwenyewe tunauliza neema yako, tunauliza neema yako itakayotuwezesha kuliweka neno hili kwenye matendo siku zote e Bwana. Neema yako itusukume kulifanyia kazi neno lako. Neema yako itusukume kuyafanyia kazi maarifa yako, ili ule ushindi uliotukusudia ndani ya siku fulani, ushindi uliotukusudia ndani ya siku hii ukapate kutokea kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amina. Mtu wa Mungu, kabla haujaanza kushindana na wakala huyo wa giza anayewaandaa watu waliobeba uharibifu kukutana na wewe, hebu omba mamlaka za Mungu, omba nguvu za Mungu na uwepo wa Bwana uende pamoja nasi tunapoingia katika maombi haya ya kushindana. Mungu wetu, peke yetu hatutaweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaomba uende pamoja nasi Bwana. Nenda pamoja na sisi Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu, tunajua ni wewe ukiwa pamoja nasi hakuna linaloweza kukaa kinyume chetu. Na ndio maana Mungu tunakataa kuingia katika maombi ya vita peke yetu. Tunakuomba e Bwana usiku huu, nenda pamoja nasi, nenda ukiwa umetangulia mbele yetu e Bwana. Sisi tunakuja nyuma yako, lakini wewe tangulia mbele. Uwepo wako ndio utakaotupa kushinda. Uwepo wako ndio utakaotupa uwezo wa kuwaangusha na kuwashinda mawakala wa giza wanaoandaa watu kuyatesa maisha yetu ndani ya siku uliyotupa. Hivyo Mungu, tunaomba uende pamoja nasi, na zaidi sana tangulia mbele wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunaomba mamlaka na nguvu zako Bwana. Kwa nguvu zetu haitawezekana, ila kwa nguvu zinazotoka kwako tutaweza kushindana na mawakala hawa wa giza na tutaweza kuwashinda. Na ndio maana Mungu tunaomba mamlaka zinazotoka kwako, tunaomba nguvu zinazotoka kwako ziende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabladosa kashablate rima mama shabladosa karaboshandarabata oya makabladosa ikashabladota. Mungu, tunautangaza huo ushindi wetu hata kabla tujaingia kwenye kushindana, maana tuna imani wewe utaenda pamoja nasi, na wewe ukitangulia Bwana, hakuna namna tutapoteza vita hii. Maadamu wewe umetangulia Bwana, tuna imani na tuna uhakika tunakwenda kushinda na tutakuwa washindi hata zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hii ni kwa kuwa hakuna liwezalo kusimama mbele yako. Asante Mungu kwa kuwa upo pamoja nasi. Asante kwa ajili ya nguvu zako na mamlaka zako ulizoziachilia juu ya maisha yetu. Lakini zaidi sana asante kwa kuwa wewe mwenyewe Bwana umetangulia mbele. Mtu wa Mungu sahi, anza kuwashusha, anza kuharibu mawakala wa giza, haribu huyo mganga wa kienyeji na huyo mchawi anayeandaa watu wa kukudhuru ndani ya siku hii kwa namna za kiroho, anayeandaa watu wa kuwadhuru watoto wako, kuwadhuru ndugu zako wale. Anza kuwashusha, shusha huyo wakala wa giza, mharibu huyo wakala wa giza anayeandaa watu wa kukuharibu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninamharibu wakala yoyote wa giza aliyeamka na kusimama kwenye lango la siku sahihi, anayeandaa watu wa kuyatesa maisha yangu, anayeandaa watu wa kuyaharibu maisha yangu. Ninamshusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Anaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rima kablatoso kosha blatosa ikashablate ruakapaso kosha blateta yablatosa ikashablatosa kablateta ruapasa ikashablatosa karabosha rima kablatosa ikashablateka. Wakala yoyote wa giza uliyesimama kwenye lango mida hii ya saa 6 kuelekea saa 7, unayewaandaa watu kuwabebesha nguvu za uharibifu, watu watakaokutana mimi na kuharibu maisha yangu, unaharibiwa wakala wa giza wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakushusha sahi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Odondoka kwa jina la Yesu. Ripa saika shantarabataya rika pasokoto kabladea rama kabladosa kashabladeta rama kabladosa ikashablato rima kabladosa ikashendarebataya ropo sokoto kepesekete. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Odondoka kwa jina la Yesu. Uharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe wakala wa giza unaenda watu wa kukutana nami na kunitesa, watu wa kukutana nami na kuniweka kwenye uharibifu fulani, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rimakarabo shandarabataya oya makabladosa kashabladeta rimakalabo shandarabata korobosh yabladoso koto kereba shandarabataya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, haribiwa leo, odondoka leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakushusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakudondosha kwa jina la Yesu. Wakala wa giza wewe unaenda watu wa kuyatesa maisha yangu ndani ya siku hii, odondoka kwa jina la Yesu. Ninanena nitakuwa salama ndani ya siku hii. Ninanena sitakutana na yoyote aliyebeba uharibifu. Na ndio maana sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wakala wa giza huyo anashushwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, unadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakaraboshanderebetaya oya makaraboshanderebadakarabosh yabladoso koto kepesekete ripasaike shablatoso koto kepesekete rapasaike shablatoso koto ripasaike shablatoso kete kalabosha rapasaike shablatoso koto kerebesh oya makaraboshandarabada oya makaraboshandarabataya karabosh oya blatoso koto kepesekete rika pasaike shablatoso koto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, odondoka leo, haribiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rima kabladosa karabosha oya malabosha ndarabada karabosh ripasaike shablatoso koto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtoto wa Mungu. Haribu wakala yoyote wa giza Anayeandaa watu wa kukutana na watoto wako na kuwaweka watoto wako kwenye mateso na uharibifu fulani, mshushe huyo wakala wa giza, mshushe huyo mchawi, mshushe huyo mganga wa kienyeji anayefanya uganga wake ili wewe na watoto wako mkutane na watu fulani watakaoharibu maisha yenu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashusha wakala yote wa giza unaenda watu wa kukutana na watoto wangu na kuwatia kwenye mateso. Ninakuharibu leo kwa jina la Yesu. Ninakushusha leo katika jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haribiwa leo kwa jina la Yesu. Rima karabo shandarabataya. Oya marabo shandarabata korobosh. Rima karabo shandarabata korobosh. Ripasaika shablatosaikataya. Rima kablatoso koto karabo shandarabata. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, dondoka haribika leo, dondoka haribiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rima shandarabataya. Oya makarabo shandarabata. Oya makarabo shandarabata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unaharibiwa leo, unashushwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rima kabla doso koto kepeseket ruaka pasaika shabla doso koto yamarabo shandarabataya. Mganga wa kienyeji yoyote unaenda watu watakaokutana na wanangu na kuwaweka wanangu kwenye mateso, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Unashushwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabla dosa ikashablato, mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, unaenda watu wakukutana nami, unaenda watu wakukutana na watoto wangu ili kutuweka kwenye mateso na vilio. Unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Unadondoshwa leo katika jina la Yesu. Haribika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka leo katika jina la Yesu. Rimakarabo shandaraba oya makarabo shandarabada korobosh yabladoso koto karabo shandaraba oya maramondarabada korobo shandaraba oya makarabo shandarebedaya oya makabladosa ikashabladota. O katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, endelea kuomba mtu wa Mungu. Shusha huyo wakala wa giza anayeandaa watu wa kukutana na ndugu zako ili kuwaweka ndugu zako kwenye mateso. O kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ewe wakala wa giza unaenda watu waovu wa kukutana na ndugu zangu na kuwaweka ndugu zangu kwenye mateso, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Unadondoshwa leo kwa jina la Yesu. O kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa leo katika jina la Yesu. Unashushwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruama kabla doda yabladesa karabo shandarabataya. Ninashusha mganga wa kienyeji yoyote, mchawi na wakala wa giza yoyote unaoandaa watu wa kutesa watu wa Bwana, unaenda watu ndani ya siku hii ili kuwatesa watu wa Mungu, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Odondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa katika jina la Yesu. Rima karabo shandarabada korobosh oya marabo shandaraboda kablade Yamarabo shandarabata korobo shandaraba oya maramo karabo shandarabataya ruaka pasokoto kepesekete roko posokoto kepeseket yamarabo shandarabada korobo shandarabede oya makabla tosokoto kerebesh oya marabo shandarabada. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, odondoka haribiwa leo, odondoka haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Unashushwa, unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza anayeandaa watu wa kukutana nami, kukutana na watoto wangu na ndugu zangu ili kutuweka kwenye mateso, wakala huyo wa giza anaharibiwa, wakala huyo wa giza anashushwa, anadondoshwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena mkakati wako huo wa kuandaa watu hautasimama wala hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, ninataka uendelee na maombi. Anza kumharibu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine alikwisha andaliwa ili kukuweka kwenye mateso. Mharibu mwanamke yoyote, mharibu mwanaume yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine alikwisha andaliwa ili akuweke kwenye mateso, ili akuweke kwenye kulia ndani ya siku hii ambayo ni Bwana ameifanya ili ufurahi ndani yake. Haribu mtu yoyote aliandaliwa na ufalme wa giza ili kuwatesa watoto wako, ili kuwatesa ndugu zako wale. Haribu mwovu huyo sahi, haribu mwanamke huyo, haribu mwanaume huyo sahi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwanaume yoyote, mwanamke yoyote aliandaliwa na ufalme wa giza kukutana nami ndani ya siku hii na kuniweka kwenye mateso na vilio, anaharibiwa mwanamke huyo leo, anaharibiwa mwanaume huyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaharibu mwanamke yoyote, ninaharibu mwanaume yoyote uliandaliwa na ufalme wa giza ili kuniweka kwenye mateso ndani ya siku hii, ili kunikutanisha na uharibifu fulani ndani ya siku hii. Unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unadondoshwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka, haribika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabladosa kashabladota yamaraboshandarabada korobosh yabladesa karaboshandarabataya oyamakabladoso kotoke peseket rokoposokotoke pesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwanamke yoyote, mwanaume yoyote uliandaliwa na ufalme wa giza ili kukutana nami na kunisababishia vilio, kunisababishia mateso na uharibifu fulani, ninakupinga leo kwa jina la Yesu ali hai, na ninakuharibu kwa jina la Yesu ali hai. Maadamu umekubali kutumiwa na ufalme wa giza, ninakushusha kwa jina la Yesu, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Makarabashandarabataya oya maraboshandarabada korobosh yabladosaikashandarabada korobosh yabladosaikashablatosokoto rekapasokoto kepesekete yabladosaikashandarabataya okatika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribika, dondoka kwa jina la Yesu. Mwanaume yoyote, mwanamke yoyote aliandaliwa na ufalme wa giza ili akutane na wanangu na kuwaweka kwenye mateso, unaharibiwa mwanaume wewe, unaharibiwa mwanamke wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribu mwanaume yoyote, haribu mwanamke yoyote aliandaliwa na ufalme wa giza akukutana na watoto wako na kuwaweka watoto wako kwenye mateso fulani. Mshushe, muharibu mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yeyote uliandaliwa na ufalme wa giza akukutana na watoto wangu na kuwaweka kwenye mateso, unadondoshwa leo kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruaka pasaka shablato ripasaika shandarabada korobosh yabladosaika shabladosa karabosh ruamamama kabladosa karabosha ruaka pasokoto kepesekete okwa mamlaka jina la Yesu. Odondoka haribiwa leo, odondoka haribiwa leo okwa mamlaka jina la Yesu. Rama kablado oya makarabo shandarabataya.
Yabladoso koto kepesekete, rokoposo koto kepesekete, roblotoso kosheblete sekete, rokoposo koto kepesekete, ropasaika shebletoso koto, yamaraboshandarabada korobosh, oyabladoso koto kepesekete, rokoposo koto kepesekete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, odontoka haribika kwa jina la Yesu. Ninanena wanangu hawatakutana na mtu huyo, hawatakutana na mwovu huyo, kwa kuwa mwovu huyo hayupo. Hawatakutana na mtu huyo, kwa kuwa mtu huyo ameharibiwa. Ninashusha na kumharibu yoyote uliandaliwa na ufalme wa giza ili ukutane na ndugu zangu na kuwaweka kwenye mateso, ili ukutane na ndugu zangu na kuwasababisha walie. Mwanamke wewe, mwanaume wewe, dondoka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Rama kablato yablato saika shablato sokoto roko posokoto kepesekete rwaka posokoto kepeseke shablato roko posokoto kepesekete rwapasaika shandarabataya oya makarabo shandarabada korobosha oya makabladota. Ninaharibu mwanamke huyo, ninaharibu mwanaume huyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ruapasaika shablatosaika shandarabata oya makarabo shandarabada kablate oya blatosokoto kepesekete roko posokoto kepesekete roko posokoto kablatosaika shablato. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanena sai kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitakutana na yoyote aliyeandaliwa kuniweka kwenye mateso. Endelea sasa, mtu wa Mungu, kuachilia matamko ya ukiri, endelea kuachilia matamko ya ushindi, ya kwamba hautakutana na yoyote mwanaume, hautakutana na yoyote mwanamke aliyebebeshwa uharibifu kinyume chako. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ndani ya siku hii ambayo Bwana ameifanya na ameifanya ili nifurahi na kushangilia ndani yake, sitakutana na mwanamke yoyote, sitakutana na mwanaume yoyote, sitakutana na mtu yoyote aliyebeba uharibifu kinyume changu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanena kwa jina la Yesu, ninatamka sitakutana nao. Ninatamka watoto wangu hawatakutana na yoyote aliyebeba uharibifu wao, yoyote aliyebeba mateso yao. Wanangu hawatakutana na mtu huyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanena ndugu zangu hawatakutana na yoyote aliandaliwa kuwatoa machozi, aliandaliwa kuwaweka kwenye mateso fulani. Ninanena ndugu zangu hawatakutana na mtu huyo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaibariki siku hii iliyofanywa na Bwana, ya kwamba mimi nitafurahi ndani yake. Ninaibariki siku hii ya kwamba watoto wangu watafurahi ndani yake, ndugu zangu watafurahi ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen tena amen. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, asante kwa ajili ya mtu wako huyu Bwana, ambaye usiku huu amekuwa tayari kuamka ili apate kuiandaa siku yake, azione zile baraka na yale mema uliyomwandalia. Sai Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninambariki mtu huyu sai ya kwamba ndani ya siku hii iliyofanywa na wewe Bwana, mtu wako huyu hatakutana na yeyote aliyebeba uharibifu. Ninambariki nikisema mtoto wako huyu hatakutana na yoyote aliyebeba vilio vyake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninawabariki watoto na ndugu wa mtu huyu Bwana, ya kwamba watoto wake na ndugu zake wapo salama ndani ya siku hii, hawatakutana na yoyote aliyebeba uharibifu kinyume chao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Ninawabariki watu wako hawa nikisema, hii itakuwa ni siku iliyojaa mema yao, itakuwa ni siku iliyojaa baraka zao. Watafurahia, watashangilia ukuu wako ndani ya siku hii. Ninawabariki watu wako hawa nikisema, wakakutane na yale mema, wakakutane na zile baraka ambazo wewe Mungu umeziandaa kwa ajili yao ndani ya siku hii. Ninanena, e Bwana, hawatapishana na mema hayo, hawatapishana na baraka hizo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu ubarikiwe. Asante kuomba, na roho ya maombi na neema ya maombi iendelee kuongezeka juu ya maisha yako, na uwe tayari na ubebe moyo wa matarajio ya kwamba lipo jema unalokwenda kukutana nalo ndani ya siku hii. Uwe na moyo wa matarajio ya kwamba hautakutana na ubaya wowote ndani ya siku hii. Mtu wa Mungu, endelea kuwa mwombaji, endelea kufanyia kazi maarifa haya ya saa ya kushindana. Kwa neema ya Mungu tayari kuna maarifa mengi kutokea leo Jumatatu mpaka inapofika Jumapili. Endelea kabisa kuomba, endelea kufanyia kazi maarifa haya, maana Yakobo anasema hivi, wala msiwe wasikiaji wa neno, bali muwe watendaji. Endelea kufanyia kazi maarifa yote ambayo kwa neema ya Mungu nimeyaleta kwenye maisha yako, ili uweze kuona kuishi maisha ya ushindi na baraka nyingi katika kila siku unayopewa na Bwana. Endelee kukuomba ikiwa bado hauja subscribe, ikiwa bado hauja subscribe channel yetu ya Jochrim TV, nikuombe kwa upendo wa Kristo usubscribe, lakini ambia rafiki zako, waambie na ndugu zako pia wapate kusubscribe channel yetu hii, ili kile Mungu ametaka tukifanye tuweze kukifanya. Lakini zaidi hapo, usisahau kuendelea kufuatilia mafundisho na maarifa mengi kwenye channel yetu ya Jochrim TV ndani ya YouTube, Instagram, Facebook, lakini pia kule TikTok. Kote tunaachilia kazi. Endelea kuwajulisha na ndugu zako kwa habari ya kufuatilia maarifa haya, ili kwa pamoja lile Mungu alilotukusudia likapate kutokea. Mtoto wa Mungu, ukawe na siku iliyojaa mema, uwe na siku iliyojaa baraka nyingi. Ninakuaga nikikuacha kwenye mikono ya Mungu, mikono iliyo salama na inayotenda makuu kwa watu. Mpaka tunapoonana wakati mwingine, Mungu wangu akutunze na akupe kuona mema mengi. Bye bye.